Kwa kutujalia afya njema. Na sisi ratiba ya Al Ahly tuliitaka sana. Kwa sababu kutoka namba 1 mpaka namba 5 sio mbali. Ila sasa namwambia Ahmed Ally, wana Simba wote tutaokoa katika Benjamin Mkapa. Goli la kwanza tushangilii, goli la pili hatushangilii, sisi tuanze kushangilia goli la tatu la kutuhakikisha tunakwenda nusu finali. Uwezo tunao. Yule sio kwangu.
We mzee Masatu wewe, goli la kwanza amshangilii.
Hatushangilii.
Kwa nini?
Wewe kwa nini mtafute manati? Al Ahly wa kawaida mno, kutoka namba 1 mimi wa 5, mimi siwezi kuogopa kwa sababu mimi ndio lika langu lile.
Unasubiri aingie bandani la Al Ahly.
Al Ahly ndio lika langu. Hivi nikuulize swali moja.
Naam, mzee Masatu.
Bila kumpiga mimi yule ubingwa naupataje?
Hauwezi ukafika nusu, lazima umpige yule.
Ndio njia ya kupita. Ile mimi kwangu ile ni wa kawaida. Mimi siwezi kuhofia. Yaani hakuna mechi ambayo jana nilikuwa naangalia kwenye upangaji, alivyokuja cha kwanza kufanya tu ta Al Ahly. Watu wameshangilia vibaya mno sehemu niliyokuwepo mimi. Yaani ni sehemu ambayo ni nafuu kuliko vilabu vyote vilivyobaki.
Hilo ni dhahiri shahiri. Hata mimi nilipokuwa nikiangalia draw, nilivyoona Simba Sports kwa Al Ahly sherehe ilikuwa ni kubwa sana.
Sasa ndugu zangu,
Pengine labda kwa sababu mmekutana zaidi na mechi ya mwisho mlitoa sare hapa na nyumbani kwao, ndio imewatengenezea hali ya imani ya ninyi kuona kwamba nusu fainali inapitika.
nafikiri mimi mzee Shembela hawezi kunitisha kwa sababu umri ni mmoja. Lika mmoja ni moja. Lika moja hawezi kumtisha mwenzako. Mimi Al Ahly ni wa kwangu. Brother, hebu angalia matokeo yaliyopita mechi nne zilizocheza hapa. Mimi nimemkosa mara mbili hapa nyumbani na ndio namwambia Ahmed Ally. Hii lazima walifanya. Waambie afanye atakapoweza kufanya. Goli la kwanza Simba tushangilii.
La pili amshangilie, la tatu kwa Simba hii ambao watu wanaiona kama vile wachezaji ni
La pili tushangilii, tunainuka goli la tatu. Brother, hayo maneno unaleta hayo ya kitoto sasa. Wachezaji gani? Ni miongoni mwa timu 8 zilizofuzu katika robo finali hii, Simba ni bora peke yake kuliko timu zote. Imefunga goli 2 brother. Msijisaulishe waandishi wa habari mkati.
na ndio ina idadi kubwa ya magoli.
Sasa kumbe unajua unauliza nini sasa hayo? Brother, mimi namtaka huyu.
Ahly umalizane naye.
Ndio atakutana na Freddy.
Funga funga.
Mtu balasi apata kuona yule mtu. Jana nimetumia 20,000 na mtu ananiambia basi tunakubali, uliniambia yule mtu. Yule binadamu yule.
Umemtumia 20,000?
Kanitumia mimi.
Ah, amekutumia. Ah, okay.
Na tunataka kueleza hivi, sisi robo finali, nusu finali tumeshaishika nusu, bado kwenda kuimalizia Misri. Lakini kuhakikisha kwamba sisi goli la kwanza tushangilii, la pili tushangilii, tunakwenda kuindoka kwenye goli la tatu, ndio uwanja unawaka moto. Na siku tuna mabaruti mekundu kama tuko wa Misri.
Mnauvunja ule mwiko ambao mlifaulu kuvunja kwa Zamalek hapa kwa Ahly.
Ndio timu yenye history barani Afrika na Tanzania kwa ujumla. Role model wa Tanzania ni Simba Sports Club. Tutawaonyesha mfano wa safari hii. Tena tunarudi kwenye game upya.
Kuna wanayanga ni kama wameikatia tamaa baada ya kuona Mamelodi.
Wamelalamika jana, wanasema jamaa yule alikuwa anazungusha vile vidude hajatenda haki, kaenda kukiokota tu hapa akasema Mamelodi. Wamemlaumu yule jamaa kwa nini kukoroga au kuvizungusha vile vidude mara nyingi, kaokota moja kwa moja akasema Mamelodi.
Ameokota moja kwa moja.
Hajawatendea haki watu wa Yanga yule jamaa.
Ni kama amewanyong'onyeza.
Kawaonea. Mimi jamaa namchukia, kawaonea sana. Ile ni bahari ya Shamu, huwezi kupita na ngalawa. Inahitaji meli. Unanielewa?
Naam, naam.
Sisi hayo ndio mashindano yetu, ndio type yetu. Na wala tubabaiki nayo kwa sababu ndo hali ya maisha tunayoishi nayo.
Nikukumbushe lakini nusu fainali ni malengo ambayo Simba Sports msimu huu wanahitaji kuyafikia. Umeizungumza vyema Al Ahly na umezungumza bao tatu. Ni unaiona kabisa kijicho la mpira kwamba Simba Sports sasa inaianza safari ya nchi ya ahadi kulitafuta kombe la klabu bingwa barani Afrika.
Na ni kweli, tunakwenda kwenye malengo yetu kuyatimiza. Tukiwa na ushahidi wa kutosha kwamba wachezaji wetu ni bora zaidi, kwa sababu mpaka umeingia kwenye mashindano haya wamefunga magoli mawili. Wanazidi kutupa nia na hamasa kwamba wanaweza. Baba Kata kana namba 6 kama kawaida. Alafu mtu wangu amenihakikishia ndo 70% anakwenda kuionyesha kwenye mechi hiyo.
Huyo Chama sasa
Ndio anakwenda amenipigia ameniambia, kaka nakushukuru sana. Kuwa na imani na mimi.
70%,
70% utaiona.
45, 55, sasa tunaenda 70.
Anakwenda 70 ndio mtakuja kuniambia kwamba kile ni kiumbe cha Mungu au sio kiumbe.
Sasa hiyo sitakuwa bara nyingine.
Hayo shauri yenu. Na ndio hata Marekani ukimzidi na silaha yake atomic huwa anapiga bomu lake la mwisho la kama zile viwete vilema, ndio silaha zetu sisi tunazo hizo. Tutajuana hiyo tarehe 29 hiyo.
Na Benchika kaenda kuongeza kozi sasa.
Ana kitabu hicho amepewa huko, sijui kama hizo formula zipo. Ni balaa lingine hilo kaka, unanikumbusha. Ni hatari mno.
Kokozi inaongeza kitu.
Yeye mwenyewe kwa niko tayari kashaanza kutuma vipeji vidogo vidogo kwa walimu wasaidizi.
Fanyeni hivi, weka hivi.
Fanyeni kwanza hivi. Weka hivi. Tuombe tarehe 29. Tujaliwe afya njema. Tutakutana.
Masato unaona Chembela nyuma anakuja mbio sana huyo.
Utatuua.
Mimi nimekuja hapa mzee wa Kibuyu, hamna matatizo, lakini namwambia huyu mtoto Dosa aache nidhamu ya uoga. Yanga daima mbele, nyuma mwiko.
Anza kwa injinia kwanza, usimwonee huyo.
Anazungumza kwamba fulani na fulani ndio wanafanya wanacheza nusu fainali.
Injinia sasa kuzungumza
Wewe unapeleka tisho na fulani.
Lakini kwenye Dosa kile alichokizungumza wananzengo hapa wamekisikiliza, na ni mahojiano ambayo rais wa vilabu vyote barani Afrika Engineer Hersi Said aliojiwa na Ahali TV, na katika swali aliloulizwa alikiri wazi na kusema fainali anaiona Mamelodi na Al Ahly, na pengine labda hiyo imemfikirisha Dosa na kuzungumza kile ambacho amekizungumza.
anamfuata injinia.
Sasa mimi nakwambia leo wewe unaitwa nani uliniambia?
Yape
Mimi mzee leo nakwambia wewe leo utapata milioni 30 ukienda huko.
Mzee Chembela,
Unasemaje? Sawa? Sawa nakuuliza, mbona ujibu?
yaani umenibakisha njia panda, umenibakiza njia panda.
Ukitoka hapa huko unakokwenda utapata milioni 30. Hapa leo ukitoka huko unakokwenda utapata milioni 30, sawa?
Kwa mantiki ipi?
Sasa kwamba unazungumza sasa hiyo kwa mantiki hivi kwamba watu wawili wanacheza nusu finali wakati mpira hujacheza.
Ni namna ambavyo jicho lake limeona.
Sio jicho. Kama wewe ni kiongozi unawaambia hivyo, ina maana kwamba wale wachezaji unawaambiaje?
Sasa bwana mtaji huyo unamwonea Dosa.
Eh?
Mtaji vile vile.
Wachezaji Elisi unasema hivi. Wachezaji wewe unawaambiaje? Wagangamale au walegee? Kwa sababu wewe rais unasema.
Watakaza.
Babu, marehemu Julius alisemaje? Sasa hivi vita mbele, hamna kurudi nyuma, na watu waliingia mpaka Uganda bosi. Sasa kama rais anazungumza hivyo, hafai. Huwezi kutukatisha tamaa na Yanga wakati sisi tushakuwa kwenye mstari. Unatukatishaje tamaa? Unatukatisha tamaa ya nini? Si ndio maana mpaka watoto wadogo nao wanaiga. Unapokizungumza kibaya wewe mwanao anaiga na mwingine anaiga. Familia inakuwa mbovu.
Mtaje kwa jina vile vile, usimwogope apate kuelewa.
Umeelewa? Familia inakuwa mbovu. Ndio maana nikamfuata nikamwambia kama mimi ningekuwa mwanajeshi na wewe mwanajeshi, nishakupiga risasi saa hizi. Kwa sababu huwezi kusema kwamba vita hii sisi tunapigwa.
Kwa hiyo engineer hafai.
Unasemaje tunapigwa? Kwa maneno hayo hafai. Kwa maneno hayo aliyozungumza, kama kwa maana kama akazungumza, kwa sababu sijasikia.
Mtaje kwa jina kabisa.
Kama kayazungumza maneno hayo, mimi nasema kweli hafai.
Dosa, umekisikia kile ambacho kimezungumzwa.
Unaiambiaje familia irudi nyuma?
Tumalizie kwa kufunga
Wewe unaiambia familia irudi nyuma?
mdahalo.
Wewe mwendawazimu nini?
Tumalizie kwa kufunga mdahalo. Ardhi ni ya nyumbani na vilabu vyote vinaanzia nyumbani. Namna ipi wanatakiwa kuchanga karata zao vyema ili waone kwamba wanapokwenda kwenye ardhi ya ugenini wanakwenda kushikilia mabomba tu.
Jukumu la watachanga vipi karata zao ni jukumu la mwalimu. Master Gamondi ana wiki 3 za kwenda kuiandaa kikosi chake dhidi ya Mamelodi. Kwa maana hiyo siwezi nikaeleza kwa ufundi sana kwa sababu sio taaluma yangu. Mwalimu Gamondi atakuja atatueleza ni namna gani ameandaa kikosi chake. Kwa hiyo swali kama hilo siwezi nikalijibu kwa marefu zaidi, lakini mimi tu nichelie kusema vile vile mpira ni mchezo wa maoni. Kila mtu ana maoni yake. Unaweza ukatoa maoni hasi tukayapokea, na unaweza ukatoa maoni chanya tukayapokea. Mzee wangu Chembela pengine hajanifahamu vizuri. Mimi nilivyoanza nimesema mpira unachezwa maeneo matatu. Maeneo ya mdomo kwenye propaganda, Simba na Yanga ziko nusu fainali. Kama nimesema lazima nieleweke. Lakini kwenye pitch Mamelodi na Al Ahly wako nusu fainali.